Salimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kwa majina ni Apostle Jane Kamau na tunahubiri tukiwa tumeokoka. Ni kwa muda umefika na umepita sasa, kama hatujaweza ama sijakuwa nikija kuleta ujumbe kulingana na vile Mungu amekuwa akiongea. Na sababu ya kukosa kuja, maana kuna wakati Mungu ananyamaza, kuna wakati anaongea. Na kwa wakati huu kuna mambo mengi nilipokuwa katika siri yangu na Mwenyezi Mungu, kwa huo mwezi umepita tumeongea na yeye. Na moja ya yale mambo ningetaka kutangaza is awareness. Nataka kutangaza kutoka kwake Mungu ili watu wa Kenya wasikie na wasikize na wafuatilie na muendelee kusimama kwa mwanya. Ya kwanza tunashukuru Mungu sababu ya the peace and freedom of worship in our nation of Kenya. Mungu anapenda taifa letu la Kenya na njia kubwa sana, na ndiposa hajawahi kubali kuachilia Kenya iangamie. And I have come to declare that Kenya haitaangamia. Watu wataangamia, but land it will stand because of the prayers. Wacheni tuendelee kuomba sababu ya taifa la Kenya. Mungu aendelee kupatia Kenya amani. Jambo lile liko wakati huu linahusu mataifa mawili, na mataifa hayo ya kwanza linahusu taifa la Uganda. Uganda kutakuwa na vita kali sana hivi karibuni, na watu wengi wataangamia, watu wengi watapoteza mali na watatafuta mahali pa kukimbilia, na mahali watapata mahali pa kukimbilia ni Kenya. Kwa hivyo Kenya, be ready to receive refugees from Uganda. Na nilikuwa ninaona watakuwa wengi kiasi ya kuwa mpaka economy ya Kenya itakuwa affected. Kwa wale watu watatoka kutoka Uganda, hawatakimbilia popote pale, ila watakimbilia hapa Kenya. Kuna watu niliona wakitoka Rwanda, wakitoka Burundi na wakitoka Uganda, na wote walikuwa, msafara ulikuwa mkubwa sana wakiingia taifa la Kenya. Kenya economy itakuwa katika hali mbaya sana kwa siku tunazoziingia, sababu ya wale watu refugee watakuja kujaa mahali hapa. Kwa hivyo ningeomba serikali mkuwe tayari na mkuwe ready kujiandaa kupokea refugee, na ni wengi wengi zaidi wenye watafanya economy ya Kenya ikuwe affected. Kwa wakati huu economy sio mzuri na itaendelea kuwa mbaya, but peace tutakuwa nayo, lakini economy itakuwa mbaya. Kwa hivyo tuendelee kuomba, maana katika Uganda kuna shida, kutakuwa na vita, na sio vita ya mwezi moja, sio vita ya miezi mbili. Ugandan people, be ready. Na kile kitu ningesema, if you are there and you are an intercessor, please raise and start to pray for your country. Ugandan people, stand in the gap for your nation. No one will come to help you. If you will not stand, Uganda is going to perish. Uganda government, Uganda nation, Rwanda, Burundi, it will be affected a lot. So if you are from Uganda, if you can hear me, please share this message and start to raise your intercessors to stand in the gap and pray God for your nation to have peace, because a lot of people will lose their life. We don't mind about the properties, but we mind about the love, the life, about lives of people, and a lot of children watakuwa stagnated everywhere. So let us start.
in the gap for our friend from Uganda. Jambo lingine nataka kulitangaza ni kwamba Kenya tuendelee kuomba, maana Mungu asema hatawachilia Kenya iharibike. Kuna watu nahisi nikiongozwa na Roho Mtakatifu wako na mipango ya kumaliza wanasiasa kwa wanasiasa. Hii ni ya wanasiasa. Kuna watu ni wanasiasa wanapanga kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Ningetaka kusema ya kwamba muache vita, hivyo ndivyo sauti inasema. Muache vita za kuinukania, maana wakati mtakaposimama na kuleta vita katika taifa, mkifikiria mnataka mjisaidie, raudi hii sio kama ile ingine. Maana Mungu, Roho wa Mungu na Mungu asema ya kwamba hatakubali Kenya iharibike, na Kenya haita perish, Kenya haitaharibika. Kwa hivyo wale mko pale mna mipango ya kuharibu economy, ya kuharibu amani, ya kuharibu maisha ya wale wengine, raudi hii hamutaokoka, hamutapata amani, hamutapata nafasi. Hivyo ndivyo ujumbe unavyonifikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mjihadhari sana wale mnaopika yale mnapika, maana kuna watu ninahisi ya kwamba kuna mambo wanapika kando wakingojea kuripua. Nawaambia mtaripua, lakini itarudi kwenu, na hivi karibuni mtaona. Hapa ndipo tumekuwa na Mungu akawa akiongea, na yale mambo yote Mungu amekuwa akisema tumeyaona. Jambo la tatu lile nataka kuongea ni kwamba kuhusu Mt Kenya. Kama unajua umetoka Mt Kenya, kama unajua popote upo, tangazia yeyote, mzee, vijana wa mama from Mount Kenya wakae ready, wasimame kimaombi, maana maombi ndio itasaidia Mount Kenya. Maana kile kinapikwa bado hakijawacha kupikwa. Sijakuja kuambia Mount Kenya kuna amani. Mount Kenya hakuna amani, na Mount Kenya tusipoomba haitapata amani. Kwa hivyo nawaomba wale nilipowaongelesha, tuzunguke katika Mount Kenya tukipeleka ujumbe ya watu waamuke na waanze kushikana na kuomba sababu ya Mount Kenya. Wapendwa, huu ndio ule ujumbe unaotoka kwake Mwenyezi Mungu wa kuomba sababu ya Mount Kenya, na to make sure yeyote yuko Mount Kenya amepata huu ujumbe. Maana narudia tena, narudia tena na tena na tena, hakuna amani katika Mount Kenya. Hakuna amani itakayopatikana. Siku zijazo watu watakimbia, na mtalia mkisema tulikuwa wengi, mtalia mkisema heri tungejua. Watu wa Mount Kenya ninawarudilia ya kwamba muungane pamoja kwa upendo, muache siasa duni, muache siasa za kusukumana, muongee na sauti moja. Wale mnajua nyinyi intercessors, wewe unajua unaweza simama na usimame kwa mwanya na maombi. Ni wakati wa kufanya hivyo, maana siku zinaenda zikiyoyoma na muda umeisha, na hivi karibuni mtaona na mtavamiwa usiku. Kwa hivyo mkuwe tayari, muamuke, tuombe Mwenyezi Mungu akaweze kuleta amani katika Mount Kenya. Mungu awabariki, Mungu awainue. Ujumbe ni mingi, na kulingana na vile Mungu anavyoenda akiongea, sitaki kuongeza, sitaki kutoa toa. Nataka kuongea tu yale Mwenyezi Mungu ameongea. Wachungaji, muungane pamoja, mkuwe tayari kuungana pamoja, mtoe mipaka ya dini. Hizi ni zile siku munafaa kusimama, mulilie watoto, mulilie wazee, mulilie wamama, wachungaji na wasihi. Sio wakati wa kushika ukisema hawa ni watu wangu. Ondoeni mipaka ya dini. Muondoe mipaka ya dini. Muondoe mipaka ya dini. Wachungaji, muondoe mipaka ya dini. Hivi ndivyo Mungu asema. Wachungaji, popote mlipo, popote mnaposikia, ondoeni mipaka ya dini, sababu mahali tuko Mungu hajafurahishwa na mipango mnayoendeza ya kujipiga kifua, ya kusimama nani yako na watu wengi, ya kusimama na umaarufu. Mungu aliniambia niwaambie, hatambui umaarufu, hatambui unahubiri wapi, hatambui wewe ni nani, maana siku zinazokuja anaenda kuwaanika moja kwa mwingine. Alisema ya kwamba atawaanika moja kwa mwingine, na bado kuna wao wamebaki, na Mungu ataendelea kuanika. Msipo humble before the Lord, msipo humble before the people of the Lord, na mlete watu pamoja na kuwaonyesha njia na kuwaelekeza kwa njia inayofaa. Mungu awakumbuke sana watumishi wa Mungu wenye mumetiliwa mafuta kuwakilisha neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu akawapende na akawatendee makubwa. Asanteni sana. Kuna ujumbe mwingi na nitauachilia kulingana na vile Mungu ataenda akituonyesha na akinielekeza. Sasa ni wakati wa kusimama, tuombee amani ya taifa, tuombee serikali, tuombee economy na tuombee healthy facilities. Hiyo ndio mambo wakati mnapoomba, ombea health facility, ombea government. Mungu awapatie kibali, awaondolee hiyo roho ya tamaa inaowaongoza. Tuombee amani katika taifa la Kenya. Tuombee amani katika taifa la Kenya. Maana Mungu asema Kenya haitaisha. Mtaisha, lakini Kenya haitaisha. Mungu aliniambia niseme ya kwamba hakuna mtu mkubwa mbele ya kiti chake. Hakuna mtu akona umaarufu mbele ya kiti chake. Yule anataka kuwa maarufu ni yule atanyenyekea. Yule anataka kuheshimika ni yule atanyenyekea. Muache kujipiga kifua kwa wale watu mnaotumikia. Jionee Mungu akubali kuenenda na nyinyi. Mungu awakumbuke. Na msipotubu, tuko huku na mtaona vile kutaharibika na mtakimbia na hakutakuwa na nafasi ya kuomba. Mungu asema wakati ni huu, sio kugoja. Wakati ni huu wa kusimama na kuendelea na maombi. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Sina mengi kwa majina yangu, kama vile nimewaambia Apostle Jane Kamau. Ukitaka kunipata utapata namba hapo. Ukitaka kuuliza maswali, uliza maswali nitajibu. Maana sio mambo yote tunaletanga kwa mitandao. Kuna yale tunaweka chini. Wakati tunapoachilia ujumbe, hatuachilii vile unatoka. Tunakuja kama ku-highlight. But ni mambo mazito sana yenye Mwenyezi Mungu anasema kuhusu taifa, mostly kuhusu economy. Ni mambo mazito na makubwa sana Mungu asema kuhusu Mt Kenya. Nikija hapa ni yaweke kinaganaga, ni kushangaa mnaweza shangaa, lakini sababu maombi ndio inaweza. Mimi niwaambie tu tuungane tuombe, ndio Mungu akaweze kuokoa Mt Kenya na ndio Mungu akaweze kuokoa taifa letu lote katika jina la Yesu. Mungu awabariki na awainue. Asanteni sana. Wacheni na tuombe. Asante Mungu, nakupa sifa na ninakuinua. Wewe ni mwingi wa rehema. Asante kwa ujumbe ulioweka kwa kinywa changu. Mungu wangu, ninakupa sifa. Naomba huu ujumbe ukauachilie ukaweze kufikia watu wako na wakasikie na watii, na ndiposa Mungu wangu wakisikia na watii, kwa hakika najua utaturehemu. Mungu, nimefanya yangu na wewe ukaingilie kati, ukasimame kwa mwanya. Kila jambo nimeacha mikononi mwako, nikiamini ya kwamba utatutendea, na ni katika jina lako Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na nikaamini. Amen, amen, amen.